بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. بإذن الباري تبارك وتعالى ومنه وكرمه وتوفيقه tunahitimisha mlango wa 31, باب الاءصلاح بين الناس, mlango unaozungumzia kuwafanyia watu suluhu. Jana kwenye mlango huu tulisaliwa na hadithi moja ambayo ni hadithi ya 4 sawa na hadithi nambari 251. قال: وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بلغه أن بني عمرو بن عوف كان بينهم شر، فخرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلح بينهم في أناس معه، فحبس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وحانت الصلاة، فجاء بلال إلى أبي بكر رضي الله عنهما فقال: يا أبا بكر، إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قد حبس وحانت الصلاة، فهل لك أنت أم الناس؟ قال: نعم إن شئت. فأقام بلال الصلاة وتقدم أبو بكر فكبر وكبر الناس. وجاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يمشي في الصفوف حتى قام في الصف، فأخذ الناس في التصفيق، وكان أبو بكر رضي الله عنه لا يلتفت في صلاته، فلما أكثر الناس التصفيق التفت، فإذا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فرفع أبو بكر رضي الله عنه يده فحمد الله، ورجع القهقرى وراءه حتى قام في الصف. فتقدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فصلى للناس، فلما فرغ أقبل على الناس فقال: أيها الناس، ما لكم حين نابكم شيء في الصلاة أخذتم في التصفيق؟ إنما التصفيق للنساء، من نابه شيء في صلاته فليقل سبحان الله، فإنه لا يسمعه أحد حين يقول سبحان الله إلا التفت. يا أبا بكر، ما منعك أن تصلي بالناس حين أشرت إليك؟ فقال أبو بكر: ما كان ينبغي لابن أبي قحافة أن يصلي بالناس بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. متفق عليه. قال: ومعنى حبس أي أمسكوه ليضيفوه. Hii ndiyo hadithi ya mwisho katika mlango huu wa 31, babu al-islahi baina an-nasi, wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ni hadithi ndefu kidogo na ina fawaid nyingi. Tuanze kuifasiri hadithi hii, inawezekana pekee ikawa ni hadithi ya majlisi ya leo. Qala wa an Abi al-Abbas, inasimuliwa kutoka kwa Abu al-Abbas ambaye ni Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, balaghahu anna bani Amr ibn Auf, ilimfikia taarifa kwamba kabila la Bani Amr ibn Auf, hawa ni katika kabila la Aus, miongoni mwa makabila mawili makubwa yaliyokuwa yanaishi katika mji wa Madina, na hawa walikuwa wanakaa maeneo ya Quba, kwenye Masjid Quba, na ule msikiti ulikuwa unajulikana kwa jina la Masjid Quba na jina pia la Masjid Bani Amr ibn Auf. Kwa hiyo hawa Banu Amr ibn Auf, watoto wa Amr ibn Auf, ni sehemu ndogo katika kabila la Aus, walikuwa wanakaa maeneo yale ya Quba, nje kidogo ya mji wa Madina.
Balaghahu anna bani Amr ibn Auf, bwana mtume ilimfikia taarifa kwamba ukoo wa Amr ibn Auf kana bainahum sharrun, kulikuwa kuna mvutano baina yao. Fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuslihu bainahum fi unasin ma'ahu, bwana mtume akatoka kuelekea Quba ili akawasuluhishe Bani Amr ibn Auf fi unasin ma'ahu, akiwa ameongozana na baadhi ya watu au baadhi ya watu wakiwa naye. Kwa hiyo ametoka kuelekea Quba kwa ajili ya kwenda kusuluhisha huo mzozo uliopo kwenye ukoo wa Amr ibn Auf. Tayib, kwa hiyo hapa ndio tunapata ushahidi wa hadithi na mlango huu, sababu mlango ni mlango wa suluhu, eh? Na hapa bwana mtume ametoka Madina anaelekea Quba kwa ajili ya kwenda kusuluhisha tatizo lililopo kwenye huu ukoo. Qala fahubisa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akazuiwa kule. Kwa maana gani? Ameenda kufanya suluhu, lakini labda suluhu imeisha, watu wakamwambia subiri tukukirimu kidogo. Fahubisa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akabaki, akachelewa kurudi Madina, akachelewa kurudi kwenye msikiti wake. Qala wa hanati salatu, na ukafika wakati wa salah. Fajaa Bilal ila Abi Bakr radhiyallahu anhuma, Bilal muadhin wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamfuata Abu Bakar radhiyallahu anhuma, faqal, akasema Bilal kumwambia Aba Bakr, ya Aba Bakr, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad hubisa, ewe Abu Bakar, kama unavyoona bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amechelewa. Wahanati salatu, na muda wa swala umefika. Fahal laka anta umma nnas, unaonaje, unaweza kutuswalisha? Qala na'am in shi'ta. Abu Bakar akamwambia Bilal, sawa, kama utataka nifanye hivyo, kama utataka niswalishe nitaswalisha. Na maana ya hili jibu ni kwamba alichodhania Abu Bakar radhiallahu anhu mpaka amefuatwa na Bilal, alichodhania ni kwamba huenda Bilal akawa na maelekezo kutoka kwa Mtume kwamba ikiwa nichachelewa na muda umefika, basi muombeni Abu Bakar awaswalishe. Ndicho alichokidhania Abu Bakar, ndio maana akasema naam, niko tayari kuswalisha inshita, kama wewe utalitaka hilo, kwa sababu Bilal ndio muadhin wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na mpaka imefikia yeye kufanya hivyo lazima atakuwa na maelezo ya ziada, la sivyo ingelimsubiri Mtume mpaka arudi. Faqama Bilal ni salah, Bilal akaqimu sala. Qala wataqaddama Abu Bakr fakabbara wa kabbara an-nas, Abu Bakar akapita mbele akapiga takbira, takbiratul ihram, maamuma nao akapiga takbira, akaanza kuwasalisha watu. Hadithi mfano wa hizi wanazitumia baadhi ya wanachuoni kuonyesha kwamba Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu ni miongoni mwa masahaba waliopata nafasi ya uongozi, nafasi ambayo hakuwa nayo isipokuwa Mtume tu wakati wa uhai wake salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini Abu Bakar ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi hizo Mtume akiwa bado yungali hai. Wakasema hii ni ishara kama vile Mtume alikuwa anaashiria kwamba nitakapoondoka mimi basi mtaongozwa na Abu Bakar, kwa sababu ilikuwa kawaida kiongozi wa watu ndio imamu wao kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Abu Bakar akatangulia akapiga takbira, wa kabbara nnasu, na watu nyuma akapiga takbira. Qala wajaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamshi fi sufuf, akaja bwana Mtume anatembea baina ya safu, anaelekea mbele, labda ameingia na mlango wa nyuma, anatembea anakuja mbele. Na kwake hii bwana Mtume, sababu yeye ni imam, laisa fihi mushkila, lakini maamuma anapoingia anaishia pale ilipoishia safu. Lakini hapa bwana Mtume alayhi salatu wasalam kama imamu akawa anasogea mbele. Wajaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamshi fi sufuf hatta qama fi safi, bwana Mtume akawa anakuja anatembea baina ya safu.
Kutembea baina ya safu inawezekana akawa anakata watu hivi moja kwa moja, au akawa anapita mbele ya safu Na kupita mbele ya safu kama swala ni swala ya jamaa hakubatilishi swala za wale ambao unapita mbele yao, wala hawatakiwi kukuzuia, hususan wanapojua kwamba anayepita ana udhuru. Swala ya jamaa, watu wanaposwali sutura yao ni imamu wao, haifai kupita mbele ya imamu, lakini yule ambaye atapita mbele ya maamuma anaruhusiwa kufanya hivyo, hasa kama anapita panapokuwa na dharura. Mathalan, mtu yuko safu ya mbele, fantaqadha wudu'uhu, alafu udhu wake ukatenguka, huyu anatakiwa atoke ili akatawadhe. Huku mbele hakuna mlango, yani automatiki atapita mbele za watu, ima kwa kuchana safu au kwa kupita mbele ya safu. Hii haitabatilisha wala haitaharibu swala za wale ambao wanaswali kama maamuma. Na wala mtu asijizuie kutoka, ashatokwa na upepo, hana tena udhu, akajiuliza nitapita na wapi hapa watu wanaswali. Hapana, sheria inamruhusu, bali anatakiwa avunje swala atoke akatawadhe. Akiendelea kuswali maana yake anamdanganya Mungu. Na wala usiogope kwamba watu si watajua kwamba hapa nishaharibu hali ya hewa. Wacha tu watu wajue, lakini toka nenda katawadhe, alafu uje uendelee na sala. Qala wajaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamshi fi sufufi hatta qama fi safi, bwana mtume akaja anatembea baina ya safu mpaka akasimama kwenye safu, yani safu ya mbele. Fa akhadha an-nasu fi at-tasfiq, watu walipomuona mtume wakawa wanapiga makofi. At-tasfiq ni kupiga makofi, na upigaji wa makofi kwenye sala unapiga mkono wa kulia juu ya mgongo wa mkono wa kushoto hivi, sio hivi eh? Tayib, ndio tasfiki iliyokuwa inafanyika ndani ya sala, ambapo ilikuwa bado masahaba hawajajua kwamba hili halifai kwa wanaume. Hapa kuna vitu vimetokea, bwana mtume baadaye akaja kutoa maelezo kwamba hiki na hiki hivi havifai, lakini tunaeleza kile kilichotokea. Fa akhadha an-nasu fi tasfiq, watu wakaanza kupiga makofi, wanapiga hivi kama vile wanamzindua Abu Bakar, kuna kitu angalau atageuka uone nini kimetokea huku nyuma. Qala wa kana Abu Bakr la yaltafitu fi salatihi, na Abu Bakar alikuwa hageuki anapokuwa ndani ya sala, na taban haifai kugeuka mtu anapokuwa ndani ya sala. Kinachogeuka huwa ni macho, sio uso. Jicho linaweza likageuka, angalia hivi hivi, lakini uso hautakiwi kuzunguka. Kwa hiyo inawezekana iltifatu anayoizungumzia hapa ni ile ya macho ambayo haitoshi kumuona mtume. Kwa hiyo inawezekana inayokusudiwa ni ya kuzungusha kichwa kabisa, na kama hii ilikuwa inafanyika, inawezekana ilikuwa bado haijakatazwa, lakini aslan unapokuwa ndani ya swala hutakiwi kugeuza uso wako mpaka kwenye kutoa salamu. Inawezekana macho yakacheza, lakini sura isicheze. Qala wa kana Abu Bakr la yaltafitu fi salatihi, na Abu Bakr alikuwa hana kawaida ya kugeuka geuka anapokuwa ndani ya sala. Qala falamma akthara an-nasu at-tasfiq iltafata, lakini watu walipozidisha kupiga makofi ilibidi ageuke. Fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mara kugeuka akamuona bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fa ashara ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume akamwashiria kwamba endelea au mfano wake, lakini ilikuwa ni ishara iliyoeleweka kwamba amemruhusu aendelee kuswalisha. Farafa Abu Bakr yadahu fahamida Allah, Abu Bakr akainua mkono wake akamhimidi Allah. Waraja'a alqahqara, akarudi kinyume nyume, hajageuka akarudi kinyume nyume. Waraahu, nyuma yake, hatta qama fi safi, mpaka akasimama kwenye safu ya kwanza. Fataqaddama Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bwana mtume akatangulia akaiendeleza swala kuanzia pale alipoishia Abu Bakar. Hajaanza mwanzo, Abu Bakar karudi nyuma, bwana mtume akasogea mbele salawatullahi wasalamu alayhi, akaendelea na swala. Na hii kupokeana swala kupo, hata kupokeana khutba pia mnaweza kupokeana. Khatibu amesimama hapa, ameanza kuzungumza kidogo, hali yake ikabadilika, akatokewa na dharura, Anaweza akateremka, aliyopo karibu anapanda, anaendelea. Sasa kwenye khutba inawezekana mada yake na mada yako ikawa tofauti barabara, lakini kinachokusudiwa sio lazima mada zifanane, ila unaanzia pale alipoishia. Bimaana kama ilikuwa ni khutba ya pili na yeye unamalizia kile kipande, unafunga khutba, swala inaendelea. Kama ilikuwa ni khutba ya kwanza, utazingatia kwamba hii ni ya kwanza, utaendelea, utakaa, utasimama kumalizia khutba ya pili, wa hakadha. Kwa hiyo hata ndani ya swala nafsu shay. Ndio maana tunaambiwa tunaposwali hapa mbele wawepo watu ambao kidogo wanajielewa elewa. Hata ikitokea imamu kapata dharura, ametoka, aliyopo nyuma hapo anamkamatia, kama ilivyotokea kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu baada ya kushambuliwa na Abu Lu'lu'a al-Majusi kwenye swala ya alfajiri. Alitangulia mmoja katika masahaba, nafikiri ni Abdurrahman ibn Auf, akawasalisha watu kuanzia pale alipoishia Umar ibn al-Khattab. Na kwenye swala kama ulikuwa unaijua sura aliyokuwa anasoma imamu, ni aula uendelee kuanzia hapo. Kama alikuwa kwenye qiyam, kama alikuwa kwenye nguzo nyingine, ina maana utaendelea pale ambapo aliishia. Fataqaddama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasogea mbele, fasalla linnas, akawasalisha watu sehemu iliyobaki. Falamma faragh, alipomaliza alayhi salatu wassalam, aqbala ala nnasi, aliwageukia watu, faqala, akasema, ayuha nnasu, enyi watu, ma lakum hina nabakum shay'un fi salati akhadtum fi tasfiq, kulikoni naona mlipotokewa na jambo fulani mkaanza kupiga makofi tena ndani ya sala. Qala innama at-tasfiqu linnisa, wanaopiga makofi ni wanawake. Barabara. Kwa hiyo bwana mtume hapa akawabainishia masahaba, na inaonekana hili walikuwa hawalijui, wa ila wasingepiga makofi ndani ya sala. Innama at-tasfiqu linnisa, wanaopiga makofi ni wanawake. Na hii tumeeleza jinsi ya kupiga makofi. Ina maana kama mwanamke anaswali nyumbani kwake, labda amekuja mgeni anagonga, anaswali sebuleni, anahisi kwamba nikipiga makofi atasikia, hapo anaruhusiwa kupiga makofi, ambayo inakuwa ni taarifa kwamba niko kwenye swala. Kwa hiyo anayemhitajia ataendelea kusubiri, na mwanamme kwake inakuwa ni subhanallah. Innama tasfiqu linnisa, hakika kupiga makofi ni kwa wanawake. Na hii baadhi ya wanachuoni wameitoa mpaka nje ya sala barabara. Wanasema kwa chochote ambacho labda kinahitajia taarifa ya makofi, kama makofi watapiga wanawake, wanaume hawapigi makofi. Tunaona inapotokea jambo labda la kufurahisha watu, kutaka kudhihirisha furaha yao, huwa wanapiga makofi. Baadhi ya wanachuoni wanasema hata katika mambo mfano wa hayo, makofi watapiga wanawake, wanaume watatumia maneno ambayo yanaonyesha furaha kama vile Allahu Akbar au mfano wake. Qala man nabahu shay'un fi salatihi, yoyote ambaye atasibiwa na jambo katika swala yake, faliyaqul, basi aseme subhanallah, na wala sikupiga makofi. Kwa hiyo atasfiqu linnisa wa subhanallah lirrijal, wanawake ndio ambao wanapiga makofi, lakini wanaume wanasema subhanallah. Kwa lolote ambalo litatokea ndani ya swala linahitajia tambihi, basi inakuwa ni kwa kusema subhanallah. Ndio maana imamu anaposahau tunamwambia subhanallah. Qala fa innahu la yasma'uhu ahadun hina yaqulu subhanallah illa iltafata, kwani hakika hakuna yoyote ambaye atasikia subhanallah isipokuwa atageuka. Kugeuka huku kuna maana nyingi, kugeuka kama alivyofanya Abu Bakar, au kugeuka kuigeukia swala yake, kuirekebisha au mfano wake. Ya Aba Bakrin, kisha akamgeukia Abu Bakar akamuuliza, ewe Abu Bakar, ma manaka an tusalli bin nasi hina ashartu ilaika, nini kimekuzuia kuendelea kuswalisha watu pale nilipokuashiria kwamba endelea? Kwa sababu Abu Bakar aliambiwa endelea, lakini akarudi kinyume nyume. Faqala Abu Bakrin ma kana yanbaghi libni Abi Quhafa an yusalli bin nas baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haikuwa inampasa mtoto wa mzee Abu Quhafa, mzee Uthman, Sababu Abu Bakar jina lake ni Abdullahi na Abu Quhafa jina lake ni Uthman. Kwa Kwa jina halisi la Abu Bakar ni Abdullah ibn Uthman, lakini amekuwa mashuhuri tu kwa Abu Bakar. Jina lake ni Abdullah na baba yake Abu Quhafa ni Uthman. Qala ma kana yanbaghi libni Abi Quhafa, haikuwa inampasa mtoto wa Abu Quhafa ambaye ni yeye Abu Bakar radhiallahu anhu, an yusalli bin-nasi, awasalishe watu, baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mbele ya mtume. Yani haikuwa inampasa Abu Bakar awasalishe watu ile hali mtume yupo. Na taban bwana mtume alimwashiria Abu Bakar kwamba endelea, lakini Abu Bakar hakuendelea. Haina maana kwamba hapa alimpinga mtume, lianna dhalika la yajuz. Lakini kilichofanyika hapa, Abu Bakar alielewa kwamba bwana mtume kaniashiria niendelee kama vile kunikirimu, sio amri ya wajibu, kanikirimu. Kwa hiyo na mimi kuonyesha heshima nikarudi nyuma ili bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aendelee na nafasi yake. Katika hadithi hii tunapata faida nyingi, lakini miongoni mwa hizo umuhimu wa kuwasuluhisha waliokosana, na huu ndio mnasaba wa hadithi na mlango huu. Bwana mtume kafunga safari kutoka Madina kwenda Quba, inawezekana sio chini ya kilomita 5, 6, 7 hivi. Bwana mtume kaenda huko kwa ajili ya kuwasuluhisha Bani Amri ibn Auf. Hii inaonyesha umuhimu wa suluhu, hata ikibidi kufunga safari basi safari ifungwe, kwa sababu tija ya suluhu na matunda ya suluhu ni makubwa sana. Lakini vile vile katika faida, kama imamu ratibu hayupo, inafaa kwa wale ambao waliopo pale katika wanaoweza kuswalisha watangulie waswalishe. Hakuna haja swala kucheleweshwa mpaka muda wake ukatoka. Kwa nini? Kwa sababu imamu hayupo. Hii maana yake ni kwamba Waislamu tunatakiwa tuwe tunaijua dini yetu kiasi ya kwamba yule ambaye tunempa majukumu kama atakosekana tusipate tabu ya kumtafuta mwingine, kama inavyotokea baadhi ya maeneo, hususan kwenye siku za Ijumaa. Khatibu kachelewa. Mimi nakumbuka tulipokuwa kijijini, kijiji kizima kilikuwa kina khatibu huyu mmoja, makusudi tu, sio kwamba wengine hawezi. Na wakati huo khutba zinasomwa kwenye kile kitabu kile, si mnazijua khutba za kitabuni, kitabu kiko pale pale kibla, shekhe akija atakikuta. Kwa hiyo anatoka huko anakotoka, akifika pale mlangoni watu wanampokea kwa bakora. Sasa siku hiyo sijui alikuwa na matatizo gani, hakupatikana. Msikiti mkubwa yani, unaingia watu zaidi ya 100, lakini watu wote hakupatikana wa kuokoa jahazi, watu tukapiga swala ya dhuhuri pale. Na inawezekana wa kuokoa jahazi walikuwepo, lakini ni maamuzi fulani tu wazee waliamua na yakapita. Kwa hiyo ashahid ni kwamba inapotokea imamu amechelewa au hayupo, basi inafaa kwa yule ambaye si imamu ratib, maadamu anajua kuswalisha watu, atangulie awaswalishe watu. Lakini vile vile katika faida ambazo tunazipata, na ni katika faida kuu, inawezekana mtu au bali inatakiwa imamu anapotokewa na dharura ambayo inamtaka atoke ndani ya sala, anatakiwa atoke, na akiweza katika wale waliopo nyuma yake, yeye anachagua kabisa mtu wa kumpitisha mbele. Inawezekana akarudi nyuma akamvuta fulani ili atangulie mbele, lakini hata huyo fulani asipovutwa, imamu anapotoka anatakiwa mtu mmoja atangulie ili awaswalishe watu. Lakini vile vile katika faida tunaona heshima ambayo Abu Bakar Siddiq alikuwa anamheshimu Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, mpaka hakuwa tayari kuwaswalisha watu Bwana Mtume akiwa yuko pale. Mbali na heshima ya utume, lakini vile vile kuna heshima ya ilmu na utaratibu jinsi ulivyo, ya ummu nnasa aqra'uhum likitabillah. Panapokuwa na mtume hapana msomi zaidi ya mtume, alayhi kadhalika. Na kwenye kuswalisha msomi zaidi ndiye ambaye anatakiwa kuwa imamu. Lakini pia katika hadithi hii tunapata faida jinsi gani Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa anamkirimu Abu Bakar na kumpa nafasi kubwa Abu Bakar, kiasi ya kwamba ameingia msikitini watu wanasali, lakini alipoona anayeswalisha ni Abu Bakar akamruhusu aendelee kuswalisha. Na hili liliwahi kutokea mwisho mwisho wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yani jambo mfano wa hili. Bwana Mtume alipokuwa anaumwa Hali yake sio nzuri, anakaa kidogo anazimia, anakaa kidogo anazimia. Akawaambia wakeze, waambieni watu wamwambie Abubakar awaswalishe watu. Muru Ababakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abubakar awaswalishe watu. Kwa hiyo tukio hili halikuwa tukio la mwisho, bali yalikuja kutokea mengine huko mbeleni, na yote alikuwa anatangulizwa Abubakar, kuonyesha nafasi kubwa aliyokuwa nayo Abubakar kati ya masahaba. Ndiyo maana wameafikiana wanachuoni kwamba mtu bora baada ya mtume ni Abubakar radhiallahu ta'ala anhu, la yunazi'uhu fi dhalika ahad, bal mtu bora baada ya mitume wote ni Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Yani kila mtume ana wafuasi wake. Sasa ukiwachukua mitume ukiwaweka upande huu, wafuasi wa mitume ukawaweka upande huu, nambari moja kwa wafuasi wote ni Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Hapa leo tufikie tamati, tutosheke na hii hadithi moja. Majlisi ijayo biidhnillahi ta'ala tutaanza mlango wa 32. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kuna hadithi imebaki? Barabara.